Sasa leo msikilizaji wa Pilika Pilika tupo na financial educator.
Ndio.
Huyu ni nimwite mwalimu, nimwite mtaalamu wa masuala ya fedha, tena ambaye anatambuliwa na Benki Kuu ya Tanzania, yani BOT.
Tanzania.
Sijui tunaelewana vizuri eh?
Oh yeah.
Sasa basi leo tunataka tuzungumzie nini? Tunataka tuzungumze kuhusiana na mikopo. Ndugu yetu, sawa, unakopa kausha damu, unakopa sijui ndizi ya kuchoma, unakopa pale kwenye dole gumba, mambo hivi unakopa eh?
Ngumi ya Bruce Lee.
Wapi ule mkopo mwingine umenitajia jana?
Ngumi ya Bruce Lee.
Ngumi ya Bruce Lee.
Ngumi ya Bruce Lee tena.
Huo ni aina ya mkopo.
Kuna aina ya mkopo hiyo mpya hiyo inaitwa ngumi ya Bruce Lee, sio
Eh.
Hey, ngumi ya Bruce Lee.
mchezo kakangu. Just imagine.
Kuna mkopo mwingine unaitwa ndizi mbivu. Hiyo ni aina ya mkopo.
Mkopo wa ndizi.
Sio, unaelewa vizuri.
Hatari.
Ndio.
Na ukiachana na vitaasisi vingi vingi tu ambavyo sasa hivi pia vimeibuka kukopesha watu.
Lakini oh yeah, lakini pia kuna genre mpya ya aina ya mkopo, mkopo wa kidigitali.
Sawa sawa.
Wa kidigitali ule ambapo yes, kupitia kwenye simu.
Ule ambao wanakopesha kwenye simu, ehe, amuonani, wewe unajaza tu pale taarifa zako unapata mkopo.
Na ukichelewesha tu taarifa zote, simu yako yote, taarifa zako ni zitaenda.
Ah, ndio ile unashangaa unatumiwa message unaambiwa fulani sio anadaiwa sio nini nini.
Fulani tapeli.
Tapeli
Eh.
He!
tunamdai kiasi fulani, amezingua.
Ya, kisa tu namba yako ya simu ipo kwenye simu yake. Sasa katika kuzungumzia hiyo ya mikopo, unajua kuna matukio mengi ambayo yametokea kwenye jamii na yanaendelea kutokea, chanzo ikiwa ni mikopo. Nakumbuka mwaka huu kama haikuwa mwezi June, kama sio Mei, kuna mwanamama mmoja alijinyonga kutokea kule mkoani Iringa baada ya kushindwa kurejesha mkopo wa 30,000. Kwa hiyo aliona kwamba hapa suluhu mimi tu bora nijitoe uhai. Lakini pia ilitokea mkoani Morogoro, maeneo ya Dumila, kuna mwanaume aliamua kubomoa nyumba yake baada ya mke wake kuwa na foleni ya mikopo ambayo dhamana aliyoiweka ilikuwa ni nyumba. Na mikopo ile yule bibi akakopa, lakini mume hana taarifa. Anashangaa watu wanakuja pale wanataka kuuza nyumba. Akasema sasa madhali ni jasho langu, hii nyumba mimi naibomoa, afu tuone nyinyi mtauza kitu gani.
Tukose wote.
Sio, unanielewa vizuri. Lakini kwa na tukio tu ambalo limetokea hapa majuma mawili yaliyopita, kuna yule bwana ambaye mauti amemkuta baada ya mke wake kwenda kuchukua mkopo kwenye moja ya taasisi ambayo inakopesha na ameshindwa kurejesha. Yule mumeo akachukuliwa kama dhamana, kipigo pale kikatumika, baadaye yule bwana mauti yakamkuta. Sasa sambamba na matukio hayo yote yanayotokea kwenye jamii, kuna watu ambao wanafilisiwa mali zao za nyumbani, lakini pia za kwenye biashara, lakini bado haiwi funzo kwa wengine kuangalia wale walikosea wapi ama nini ambacho tunatakiwa kukizingatia ili na sisi sasa tusije tukajikuta tunaishia kama ambapo wengine wameishia. Madhali tuko na wewe mtaalamu wa masuala ya fedha, tunaamini kabisa jamii itapata kitu kizuri na kitasaidia.
Ndio.
Lakini lazima kukopa. Japo pia wakati wafanyabiashara wanatuambia ili utajirike na ufanikiwe kwenye biashara yako kopa.
Eh. Sawa.
Na watu wengine pia ni wanatuambia kwamba ukiona haukopesheki maana yake hauaminiki.
Eh.
Tunaambiwa.
Sasa wanasema ujanja mjini unakopesheka. Yaani hicho unakopesheka.
Unaijiita mtoto wa mjini unadaiwa.
Ehe, unakopesheka.
Kabisa. Na kuna baadhi ya tamaduni za makabila fulani, ukienda kuoa kama hauna deni, haudaiwi, haupatiwi mke.
Haupati mke ndio. Udaiwi benki baba. Baba unadaiwa kiasi gani benki?
Mimi hapa bwana sidaiwi nini, hupatiwi mke.
Ah, baba sidaiwi. Au fai.
Ah, changamoto.
Haujui kutake risk wewe.
Sawa, asante, asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru kwanza kwa nafasi ya kuweza kuzungumza tena na Watanzania
Naam.
Ndio.
juu ya masuala ya msingi. Unajua fedha ni kitu cha msingi kabisa.
Hakika.
Oh yeah.
Yes. Sasa tukija kwenye mikopo kwanza, ningependa kuanza kwa kusema kwamba mikopo sio kitu kibaya. Mikopo sio kitu kibaya kabisa. Na mikopo ilikuja ili iweze kusaidia watu kuweza kutimiza malengo au mambo ambayo yanaendana na malengo ya maisha yao kwa kifupi. Na sasa changamoto inakuja kwanza, watu hatuna uelewa wa kutosha juu ya mikopo. Kwa unakuta mtu anachukua mkopo bila kuwa ametathmini vizuri uhitaji wa zile pesa. Kwa hiyo unajua mkopo mzuri ni ule ambao unaenda kuzalisha.
Ndio.
Tushasikia watu wanasema bana hata Mo anadaiwa.
Naam.
Sawa, lakini jiulize Mo zile fedha alizozichukua kazipeleka wapi? Hakika hajaenda kutumia huko, hajaenda kula, hajaenda kula bata, sio eh? Ameenda kuzalisha, yani zile fedha zinazalisha zaidi. Ndio maana hata wafanyabiashara anakuambia kwamba bila mkopo hautaweza kutoboa, kwa sababu anajua anavyopata ule mkopo anaenda kuzalisha.
Yes.
Yaani zile fedha zinaenda kuzalisha. Bahati mbaya ukifuatilia takwimu za FSDT ambao wanafanyaga tafiti za masuala ya kifedha, inaonekana Watanzania wengi tunakopa kwa ajili ya kuendesha maisha yetu ya kila siku. Unakopa ili kulipa ada za watoto shule, unakopa kwa ajili ya kulipa kodi, unakopa kwa ajili ya kuendesha tu maisha yale ya kila siku. Maana yake ni kwamba zile fedha haziendi kuzalisha.
Okay.
Sasa hebu fikiria leo, natoaga mfano kwamba fikiria labda wewe unatengeneza kipato cha milioni 1 au unatengeneza kipato cha 100,000, alafu umeenda kukopa. Kumbuka kutakuwa kuna rejesho pale.
Yes.
Labda rejesho ni 100,000 katika ile wewe ulikuwa na kipato cha milioni 1 umekopa, rejesho ni 100,000. Maana yake kipato chako sasa kimeshuka kutoka milioni 1 mpaka 900,000, kwa sababu sitakuwa na makato ambayo yanabidi yaende kwenye kurejesha ule mkopo.
Ndio.
Kwa sasa kama ulishindwa kumudu maisha yako na milioni 1, utawezaje sasa na 900,000? Maana yake sasa utajikuta tatizo limekuwa kubwa zaidi, kwa hiyo unahitaji kwenda kukopa tena. Ukikopa tena inashuka kutoka 900,000 labda inakuja 800,000. Unaenda unakopa tena. Ndio maana utakuta watu wana msururu wa madeni au mikopo na hawezi kutoka kirahisi. Sasa ukiendelea hivyo kwa muda mrefu, ndio inafika nyakati unaona mtu anafanya maamuzi ambayo kidogo hata wewe anaweza kukushangaza kwamba inakuwaje mpaka mtu kaamua kujiua kwa sababu ya deni la 30,000. Kwa sababu pia sisi binadamu tuna uwezo tofauti tofauti wa kuhimili changamoto kama hizo. Kwa ni muhimu sana watu wakapata elimu na uelewa wa masuala ya mikopo ili wasije wakaingia kwenye hizi changamoto. Sasa unavyokuwa unataka kukopa, ni muhimu kwanza ukatathmini uhitaji wako wa zile fedha, kwamba naenda kukopa kwa ajili ya kitu gani na nahitaji kweli kukopa, kuna njia zingine naweza nikazitumia.
Mwenye nyumba anadai kodi.
Aha, sasa bora umeongea hilo. Kuna video moja hapo niliwahi kuipost hapo, nilikuwa nasema January is not an emergency. Yaani Januari sio dharura.
Yes. Ni kweli.
Yaani ukiangalia kalenda yako Januari ipo. Sasa sio wote labda tunalipa kodi Januari. Lakini labda unalipa kodi kila miezi 6. Kwa kama ulilipa miezi 6 iliyopita, baada tu ya kulipa ulikuwa unajua kuna miezi 6 mingine inakuja ambayo nitahitaji kuwa na kiasi fulani cha fedha ili niweze kulipa kodi. Kwa hiyo ilibidi hapa katikati uanze kujichanga kidogo kidogo. Kuna matumizi mengine ambayo sio ya lazima ilitakiwa uyapunguze. Labda we ni mtu wa kula vyakula nje, unanunua nje. Anza kula nyumbani.
Kuliko kupika mwenyewe, yeah.
Pika, beba chakula kutoka nyumbani, njoo nacho ofisini.
Njoo nacho ofisini.
Kuna wengine wanapiga pasi ndefu, anakula asubuhi nyumbani, anarudi kula jioni.
Jioni.
Muone kama mazingira yako yanakuruhusu. Kuna wengine of course anatoka nyumbani mapema sana. Muone, angalia ni wapi unaenda kula. Angalia sehemu ambazo zinakuchukulia fedha zako. Mojawapo ya sehemu ambazo sisi zinatuchukulia fedha zetu sana Watanzania ni michango ya harusi, sherehe hizi.
Yes.
Umeona, yanachukulia hela zetu sana. Wengine tunaingia kwenye betting. Umeona hivyo. Kwa hizo sehemu ambazo zinatupotezea fedha hizo tukizipunguza au zingine kuziondoa kabisa, tukaanza kujenga desturi ya kuweka akiba, akiba kwa ajili ya mambo ya msingi. Kodi ya nyumba ni jambo la msingi kabisa.
Naam.
Ada ya watoto shule ni jambo la msingi kabisa. Kwa kama unajua kabisa kwenye maisha yako una mambo haya ya msingi ya kufanya, hakikisha kwamba unaweka akiba ili kile kipindi kikifika usihitaji kukopa ili kulipa ada ya watoto shule. Lakini pia angalia pia hata shule, mfano mimi nawaambiaga watu yani angalia uwezo wako. Watanzania wengi sasa hivi tunapenda kufanya vitu ambavyo viko juu ya uwezo wetu. Ni vitu vizuri kabisa, lakini hatuna huo uwezo. Unaweza kujikuta unampeleka mtoto kwenye shule ambayo hauna uwezo wa kumpeleka.
Ni kweli.
Sasa ukimpeleka pale alafu kawa unalipa kwa kukopa, hiyo ni changamoto sana kwako inakuja.
Ni kweli.
Nakumbuka shule ni sehemu moja tu, kuna mtoto anajifunza kwenye mambo mengi sana. Kukaa na wewe mzazi pia una nafasi yako pia. Muone, kwa tuna uwezo wa kuwapeleka kwenye shule ambazo tunazimudu ili tupambane kwanza, tuongeze uwezo wetu. Uwezo wetu ukiongezeka, tuna uwezo wa kuwatoa pale kuwapeleka kwenye shule nzuri zaidi. Na ni changamoto kwa mtoto ukimpeleka shule nzuri afu baadaye ukamrudisha nyuma.
Ukamrudisha, ni kweli.
Lakini ukimwanzisha chini afu baadaye ukampeleka kubwa, of course hapa mwanzoni msingi ule ni vizuri apate msingi mzuri, lakini bado hata wewe nyumbani una nafasi yako kama mzazi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba tukipata elimu ya kutosha juu ya mikopo, mikopo ni kitu kizuri sana.
Sawa sawa.
Kuna watu wengine wanakopa na wanaenda kuwekeza, yani anatumia mikopo Kwenda kufanya uwekezaji. Yaani anaenda anachukua benki mkopo, alafu anaenda kuwekeza kwa sababu anajua kule anaenda kupata faida kubwa zaidi. Lakini siku hizi tumeona tuna vikoba. Vikoba si viko vingi?
Ndio.
Sawa. Sasa hivi vikoba pia vikundi vingi sana, si ndio?
Vikundi vya mama vingine pia.
Watu wanakopa huko, si ndio? Mtu unakuta na vikundi vitano na anakopa huko. Lakini uzuri wa vile vikundi kama vimetengenezwa na kuendeshwa vizuri, utakuta ni vikundi ambavyo vinachaji riba ndogo kiasi kwamba wewe unaweza ukapata mkopo kwa riba ndogo, alafu kaenda ukawekeza sehemu ukapata faida kubwa. Au hata kama ulihitaji, so mfano kama wewe umeamua kwamba mimi ada ya watoto shule nitakuwa naitoa kwenye kikoba changu, unajiwekea pale akiba yako kidogo, ukihitaji kukopa unakopa kwa riba ndogo.